Haleluya Tanzania, haleluya Afrika. Namshukuru Mungu tena baada ya kumaliza kazi, nimeona niongee mawili matatu kwa ajili ya taifa langu. Ni kazi ambayo nilikuwa nikifanya hapa na nimeanza jana. Msaada wa Mungu tumefanikiwa kumaliza leo, lakini nimeona nitumie muda huu kuzungumza mawili matatu. Niseme kwamba naitazamia Tanzania ambayo itakuwa na watu wanaocheka, ambapo hakutakuwa na mtu anayelia, anayehuzunika kwa sababu yoyote ile. Najua njaa ni jambo la kwanza ambalo linaweza kumfanya mtu akahuzunika. Mali ghafi na mali asilia tulizonazo Tanzania zinatosha kulisha Watanzania wote. Jambo la kwanza la msingi ni kuhakikisha kwamba watu wanakula. Masuala ya maendeleo, kununua ndege, kujenga mabarabara, kutengeneza mareli ambayo hayana faida ya moja kwa moja ya haraka ya kumtatulia matatizo huyu Mtanzania, hayana umuhimu sana, kwa sababu tangu nchi inapata uhuru watu wameishi mpaka leo pasipo hizo reli za kisasa ambazo nataka kuzijenga. Sio mbaya, lakini ni kwa wakati gani unafanya? Kwa nini hizo fedha usiweke ruzuku kwenye vyakula? Watu wakala chakula wakafurahi, si watakupenda? Lakini wenye mamlaka mnasema mnaupiga mwingi, lakini wachache tu ambao mnatawala ni viongozi ndio mnafurahi, kwa sababu nyinyi kwenu kupata fedha ni uhakika, za halali na zisizo halali, kwa sababu sasa hivi rushwa ni nje nje, ni kitu cha kawaida sana. Lakini nasema kwamba ipo siku Watanzania watafurahi, Watanzania watacheka kwa mioyo, hawatacheka kwa meno tu. Naitazamia Tanzania aina hiyo, na Tanzania ni jicho la Mungu. Tanzania ikifanikiwa hapo, automatically Afrika nayo itatazama, kama Tanzania ilivyofanikiwa kipindi cha Magufuli wakati wa corona, hata dunia nzima ikatazama kama jicho limeona njia sahihi ya kujiepusha na ugonjwa wa uongo. Corona ilikuwa ni magumashi. Iko wapi sasa hivi? Iko wapi sasa hivi? Iko wapi corona? Lakini bado mnaipromoti na mnawachanja watu kwa siri. Mnasema mnawapa chanjo watoto, chanjo za ndui, sijui nini. Sina uhakika kama hizo chanjo ni hizo mnazozitaja. Kwa nini mnakuwa na mioyo sana kuwafata watu hata vijijini kwa ajili ya kuwadunga hayo masindano? Kwa nini mna mioyo hiyo? Hamna mioyo ya kutetea amani, hamna mioyo ya kutetea furaha yao. Hamuwazi kwamba tunaweza tukafanya nini tuwapunguzie shida, tuwapunguzie bei ya bidhaa. Kwa nini tusiweke ruzuku kwenye vyakula, mkaagiza vyakula nje kama vya ndani mnaona havitoshi? Kama vya ndani mnaona havitoshi, kwa nini msiagize nje mkaweka ruzuku watu wakapata chakula kwa bei nafuu? Lakini rais ananunua magoli, amefunga goli moja milioni 5. Lakini kuna mama, kuna bibi kijijini haelewi atakula nini, mlo wake utakuwaje. Kuna kijana amekosa ajira, anafikiri nikamuibie nani ili niweze kula, nikamkabe nani muweze kula ili niweze kula. Lakini unanunua goli kwa shilingi milioni 5 kwa mtu anayecheza mpira na kulipwa fedha zaidi ya milioni 7 au zaidi ya hizo milioni 5 analipwa mshahara wake. Lakini unanunua goli kwa huyu anayelipwa, unampa na zingine. Lakini yule ambaye anahuzunika moyoni kwa kukosa chakula anafikiria kaibe, anafikiri nitafanya nini, badala hizo fedha ukaweza kuanza kuwasaidia watu kama hao. Anyway, sijui mna maana gani, lakini najua siasa ni mchezo mchafu sana. Siasa ni mchezo mchafu sana. Najua mna mpango wa kutupotezea kwa hii miaka miwili ili 2025 mambo yawe mepesi, mnataka kutupoteza. Lakini seme nchi ni ya Mungu. Nchi ni ya Mungu. Nchi hii ni ya Mungu. Na watu wa Mungu mnawatesa. Kuna mwisho, mwisho nafika.
Mhukumu wa haki waja, mhukumu wa haki waja. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka nyikani, asema, itengezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha. Amen.